Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi ahsana tadbirahu alkainat wa khalaqa al-aradina was-samawat wa ja'ala ar-rahmata baina ibadihi min anwa'i al-qurbat wa anzala al-ma'a min al-mu'sirat wa qaddara al-arzaqa wal-aqwat. Ashhadu annahu huwa Allahu la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha liyawm al-miqat. Wa ashhadu anna azimana wa nabiyana wa sanadana Muhammadan sayyidu sadat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina warithu nurahu fil kainat. Amma ba'd, faya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia kuendana na wakati tuliokuwa nao na muda huu tunaoenda sasa hivi, kipindi ambacho tunaenda kukimaliza kumi la kwanza katika kumi hili la rehma. Khutba itazungumzia si'ati rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, ukunjufu na upana wa rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, rehma kwa viumbe vyake, rehma kwa nyumba zilizotangulia, lakini hasatan tutazungumzia rehma za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lillahi alhamdu wal minna, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa sisi katika ummati Muhammad, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupenda na kutupa minha sisi ummati Muhammad, kutuchagulia baadhi ya mambo kwetu yakawa mepesi, tofauti na nyuma ambazo kwamba zilizotangulia nyuma. Mambo yao yalikuwa mazito, mambo yao yalikuwa magumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewabana na wamefanyia tashdidi. Lakini sisi ummati Muhammad ni ummatun marhuma, ni umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuonea hurma, akatupendelea na akamfanya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabii rahma. Kama ilivyokuwa khutba inazungumzia rehma, lengo ni kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aijalie hii rehma itufikie ndani ya hili kumi kabla halijaondoka. Rehma ingie katika mioyo yetu, rehma ingie kwa majirani zetu, rehma ingie katika majumba yetu na katika familia zetu. Amina insha Allah taala ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Yoyote ambaye kwamba atakayetenda ubaya, su'an, baada ya kutenda ubaya akajua kama amefanya ubaya, au yadhlim nafsa, au akafanya maovu kwa kufanya maasi kwenye nafsi yake, akatenda mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii na hayapendi, thumma yastaghfirullah, kisha akamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atamjua tu Mwenyezi Mungu kwamba ana sifa ya kusamehe na Mwenyezi Mungu ni rahim, Mwenyezi Mungu ni mpole na ana hurma. Kuonesha hurma yake ametujalia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma ambao kwamba mambo yao ni mepesi, ni umma ambao kwamba mambo yetu ameyachagulia, ametuchagulia akafanya yale mambo sio kama nyuma zilizopita. Ukisoma katika vitabu, angalia katika kitabu Khasaisul Ummati al-Muhammadiyya cha Sayyid Muhammad Alawi al-Malik, amezungumzia mengi sana, lakini vile vile angalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema kwenye Qur'an, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kwenye hii sehemu wayad'u anhum israhum, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaondoa na anatatua kwa wao israhum, yale mambo yaliyokuwa mazito na yenye shida, ayukhaffifu anhum ma kullifuhu min at-taklifi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Mtume Muhammad kuwa ni rahma.
Sisi ili tunufaike na Mtume Muhammad kwa ile rehema aliyokuwa nayo, na ndio maana ikawa ni sababu ya mambo mengi sisi kuwa mepesi kwa sababu ya kupitia mtume wetu Mtume Muhammad, mtume wa rehma, nabii rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofasiri, baadhi ya wafasiri miongoni mwao Imamu Zamakhshari akasema maana yake anawawapesishia. Kuna mambo mazito ambayo kwamba yalikuwa katika nyuma zilizopita, lakini sisi tumewepesishiwa kwa ajili ya mtume wetu Mtume Muhammad. Yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, mfano wake kama vile pingu, yani ilikuwa kama vile ni pingu, tumefungwa tumebanwa, lakini kwa sababu ya mtume na ule wepesi tuliopata kupitia kwa mtume, shani ya Mungu ameijalia kupitia kwa mtume wetu Muhammad, mambo yote yamekuwa na nafuu na mambo yamekuwa mepesi. Nyuma zilizopita tofauti na sasa hivi, tofauti na umma wetu, alikuwa mtu kama mfano nguo yake imeingiliwa na najisi, hana ruksa yeye kwenye ile nguo, achukue maji atawadhe, ataharishe nguo isafike, ndio iwe tahara. Hakuna hiyo. Lakini ummatu marhuma, ummati Muhammad, sisi unachukua nguo unaisafisha, unahakikisha ule uchafu umetoka basi. Bal wao ilikuwa mtu kama nguo imeingiliwa na najisi, ile nguo inabidi aikate. Bal baadhi ya fasiri zimeenda wakasema sio nguo, mpaka najisi kama ikiingia kwenye ngozi, ile ngozi inabidi aikate. Baadhi ya fasiri wamepita hivi, lakini sisi tofauti, ummati Muhammad hakuna hayo, unataharisha unasafisha tu. Nyuma zilizopita walikuwa hawana istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Leo sisi mtu atafanya maovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa taufiki ya kutubia, atakaa pembeni, atamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wao walikuwa hawana istighfar. Nyuma zilizopita walikuwa hakuna dua bila wasita, dua waende kwa mtume wao, mtume ndio atakayewaombea dua. Lakini sisi Mungu ametufungulia milango, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni muda mnaotaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa. Hii ni mifano, na ndio maana ikatakiwa Mungu ametuhurumia Mtume Muhammad, naye ni kiumbe ambaye amekuja kwa ajili ya rehema moja katika sifa zake, na sisi lazima wenyewe kwa wenyewe tuwe na huruma, tuhurumiane, yani lazima. Na ndio maana ikawa hurma ni miongoni mwa ibada katika ibada zilizokuwa ndani ya nyoyo. Kama mtu hana hurma amekosa faida. Kama mtu hana hurma amekosa imani katika miongoni mwa chembechembe za imani. Hurma kuwa nayo mtu inatakiwa na ni lazima awe na hurma. Kwa sababu gani? Ndio tuliyopokea kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mtume akasema kwenye hadithi, laisa arrahimu man yarhamu nafsahu khassatan walakin arrahimu alladhi yarhamu nafsahu wa ghayrahu. Hurma maana yake usijionewe hurma peke yako basi. Hurma maana yake sio kwamba likikupata wewe lako wewe ndio huzunike na uwe na majonzi kwako wewe tu. Hurma maana yake isiyo kwako wewe maalum, sio mwenye hurma, laisa rahim, hakuwa na hurma iliyokamilika. Alladhi, ambaye kwamba yarhamu nafsahu khassatan, yeye anaionea hurma yeye mwenyewe kwenye nafsi yake. Walakin arrahimu, lakini mwenye hurma ni yule ambaye kwamba hurma iliyokamilika, alladhi yarhamu nafsahu wa ghaira, anaionea hurma nafsi yake na mwenzake. Kuionea hurma nafsi yake kivipi? Asifanye jambo ambalo kwamba la kumkera Mwenyezi Mungu, aionee hurma, asiingize katika adhabu nafsi yake. Ndio maana kuionea hurma nafsi yake, yani usifanye jambo unajua hili jambo mimi nitakuja nitaadhibiwa na Mungu. Usiongope, usisengenye, usifanye jambo la khiana, usiwe mnafiki. Kila jambo unaona hili la madhambi usilifanye kwenye nafsi yako, bali mtu aionee hurma nafsi yake kwa kufanya toa. Na maana ya kumuonea hurma mwingine maana yake ni nini? Maana yake asiingize kero kwa yule mwenzake. Ndio maana ya hurma, alla yas'a fi adhiyati almuslim. Unamjua muislamu mwenzako usimfanyie kero, awe atakavyokuwa. Unamjua huyu muislamu mwenzako usimfanyie kero, awe atakavyokuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kumfanyia kero huenda ikawa ni sababu ya wewe kupata madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kumfanyia kero, kule kumuudhi, usimseme, usimdharau, usimfanyie jambo lolote ambalo kwamba litakalomfanya yeye akakerekwa. Ndio maana ya mtu kuionea hurma nafsi yake mwenyewe na kumwonea hurma yule ambaye kwamba aliyekuwa muislamu mwenzake. Tofauti na tunavyoishi sasa hivi, hurma hata mtu kwa jirani yake hakuna. Huyu jirani yake lakini anashindwa kumwonea hurma, na inawezekana akawa anamfanyia mambo ya kero kwa makusudi. Inawezekana kwa asili tunayokwenda nayo, zama tunazokwenda nazo, anamtafuta mtu jirani yake, ana kero gani ya kumkera ili amkere, ana jambo gani ambalo kwamba linamkera ili amkere. Yaani anatafuta yale mambo ambayo kwamba ya adha Nzi anatafuta vitu vya kunukanuka kwa jirani yake. Ana kitu gani jirani? Anatoka anaenda kuendeleza, anaenda kusema nje, fulani yupo kadha kadha kadha, fulani ana kabati, fulani ana kapu, fulani nguo zake anatia kwenye kapu, fulani yupo kadha kadha kadha, fulani ana jiko la gesi, fulani ana hiki na hiki na hiki. Hakuna hurma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Fudail radhiyallahu ta'ala anhu, inna fulanatan tasumu an-nahara wa taqumu al-layla wa hiya sayyi'atu al-khuluqi tu'dhi jiranaha bilisaniha, faqala sallallahu alaihi wasallam la khaira fiha hiya min ahli an-nar. Fulani huyu ya Rasulullah anaswali kabisa na anafunga hodari wa kuswali na kufunga, lakini ana tabia mbaya. Tabia mbaya gani? Tabia mbaya kwenye nafsi yake mwenyewe? Hapana, hana hurma na jirani yake. Tabia mbaya anamletea kero jirani yake. Nini tabia mbaya aliyokuwa nayo? Tudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi, kamsema hili, kamzungumzia hili, kamkera kwa lile. Pengine ndani humo kuna mgonjwa, yeye atakaonesha kama yeye ndio yeye, kaja na pikipiki yake kaiweka nje, anapiga makusudi makelele, huu. Yaani kero yoyote unaifanya kwa jirani, ujue hapo hakuna hurma. Hujaleta hurma kwa jirani, na kama hujafanya hurma kwa jirani yako, basi na wewe pia huna hurma. Ndio maana Mtume akamwambia la khaira fiha hiya min ahli an-nar. Huyo anayefanya yote yana maana, lakini hamna khairi ndani yake. Kwa sababu gani? Hiya min ahli an-nar. Hivyo vitendo vya watu wa motoni anavyofanya yeye sasa. Anafanya nini? Jirani yako mwambie ukae vizuri, lakini wewe huyo huyo unamkera. Tumejaliwa sisi ummati Muhammadin ummatin marhuma, umma ambao kwamba ukifanya jambo dogo linakunyanyua daraja. Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunaitafuta rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair kana kaman adda faridatan fima siwahu, wa man adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan fima siwahu. Ndio Mtume Muhammad anatuambia mtu ambaye kwamba atakayefanya jambo lolote la khair, bi khaslatin min alkhair, jambo lolote la khair. Umetoka barabarani ukaona kuna chupa barabarani, kuna jiwe, ukachukua ukatupa nje, jambo la khair, imatatul adha. Umetoka nje ukamsalimia mwenzako, salamu alaykum, jambo la khair. Ukamwambia mwenzako vipi hali yako, vipi umeamkaje, jambo la khair. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Kila jambo lolote atakalolifanya la khair. Ukatoka nje ukamwona kipofu na shida sehemu ya kuelekea, ukamchukua ukamkongoja, jambo la khair. Bi khaslatin min alkhair kana kaman adda farida, anakuwa kama mtu ambaye kwamba amesali sala ya fardhi kwa masiku ya kawaida. Jambo la kheri utakalolifanya mwezi wa Ramadhani lolote, unakuwa kama vile umefanya jambo la faradhi katika masiku ya kawaida. Lakini mtu ambaye atakayeswali swala ya fardhi, faman adda faridha kana kaman adda 70 faridha fima siwahu. Mtu ambaye atakayeswali swala ya fardhi, sala yako moja ya dhuhuri hiyo ukaiswali inakuwa sawa sawa na 70. Maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad. Sasa si bora ukalala msikitini kuliko kwenda nje kuzungumza pumba na laghaw. Hazina faida yote. Sasa zina nini? Kwa sababu ukikaa msikitini madamu wao unasubiri swala, malaika wanakuandikia kwamba wapo katika ibada. Si bora iwe hivyo? Malaika wako ndani ya msikiti wanakuandikia madamu upo msikitini, madumta tantadhira sala, madamu unangojea swala, malaika wale wanaandika. Naam, ndio hivyo. Sasa si bora ukakaa msikitini hata kama hujasoma Qur'an, lakini kuliko kutoka nje ukazungumza hili ukazungumza la au la batil. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillah ghafuran rahima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najatat taibin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukawa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu ni mtume wa rehma. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kana mutawasil al-ahzan. Ukisoma katika sira muda wote alikuwa na huzuni ya kutufikiria sisi, kutuhurumia sisi ummati wake, ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu ametupendelea kwa mtume, mtume wetu bora, mtume wetu mtume wa rehma, Na sisi ametupendelea tumekuwa umma bora, na sisi vile vile ni ummatun marhuma. Waliopita katika nyuma zilizopita, ndugu zetu Bani Israeli, mwanamke kama alikuwa akiwa na hedhi marufuku kula naye, muakalatul haidh mamnu. Tofauti na sasa hivi, mwanamke akiwa na hedhi huruhusiwi kula naye. Lakini wewe ummati Muhammad, ile kheri bado ipo, la kama fauqa al-izar, wewe unaruhusiwa juu ya kitovu kuja juu, chini huruhusiwi. Ummati Muhammadin ummatun marhuma. Waliopita nyuma katika nyuma zilizopita Bani Israeli, alikuwa mtu kama atafanya maovu mabaya na jambo likamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamfedhesha. Akiamka asubuhi anakuta katika mlango wake kumeandikwa umefanya dhambi kadha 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 kadha, yara dhalika alkhas wal am. Tena ile wanaliona sio wanaliona mwana wa chuoni au mcha Mungu, mtu wa kawaida mwenye elimu asio kwa elimu, shehe, mtu wa kawaida, daktari, nani, kila mtu anaona fulani kafanya madhambi. Na ulimwengu wetu sisi tungekuwaje? Na maovu tunayofanya sisi tungekuwaje? Na makhanithi tunaotembea nao katika ardhi tungekuwaje? Lakini sisi ummatun marhuma, Mwenyezi Mungu ametuonea huruma. Maovu yanafanyika, mabaya yanafanyika ambayo Mungu hayaridhi, lakini Mungu anayanyamazia kimya, anatupa muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hurma iwe kwako na hurma kwa jirani yako, hurma iwe kwako na hurma iwe kwa familia yako, hurma iwe kwako na hurma iwe kwa ndugu yako. Fadakhala Abdullah ibn Salam, akaingia Abdullah ibn Salam. Faakhbaruhu bidhalika waqalu akhbirna biawthaqi amalin tarju bihi. Wakamwambia Mtume amesema hapa, baadhi ya riwaya zimekuja mara tatu, ataingia mtu katika watu wa peponi Abdullah ibn Salam, tena ikatokea ataingia mtu katika watu wa peponi Abdullah ibn Salam, tena Abdullah ibn Salam. Mmoja katika maswahaba akaenda kufuatisha Abdullah ibn Umar kuangalia kuna amali gani anafanya. Hii ni riwaya nyingine, lakini riwaya ninayosema mimi ni kwamba aliposema hivi wakamuuliza maswahaba, hebu tuambie kuna kitu gani unakifanya? Akhbirna bi awthaqi amalin tarju bi, kuna jambo gani unalifanya? Akamwambia inni la dhaifun wa inna awthaqa ma arju bihi Allah salamatu sadri wa tarku ma la ya'ni. Mimi ni mnyonge tu, sina lolote, dhaifu. Labda kama kuna kitu ambacho kwamba kitakachonifanya mimi kwa Mwenyezi Mungu ninakifanya, wa inna awthaqa ma arju bihi Allah, nikikutana naye nataraji salamatu sadri, mimi kifua changu kiko salama kabisa, sina nongwa na mtu, sina chuki na mtu, moyo wangu na hurma. Atakayeniudhi, atakayenisema vibaya, atakayenisengenya, atakayenizushia, atakayeniongopea, atakayenidhulumu, mimi nimeegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamatu sadr wa tarku ma la yani, kullu ma la yuqarribuka ila Allah fa huwa la yanik. Na kuacha kila jambo alikufanya ukawa karibu na Mungu. Ukiona jambo ambalo hupati thawabu liache, la yanika, halikuhusu. Maana yake halikufanya ukawa karibu na Mungu, la nini? Halina maana yote. Lakini wapo baadhi ya watu hakuna huruma katika mioyo yao. Inawezekana kwa sababu ya kukosa huruma ndio maana akatamka maneno hayo, mimi nikifa sitaki yule anizike. Akuzike nani? Na pengine kashaandika, na pengine mwalimu na ustadhi wa madrasa hakadha, na ndio mimi nikifa fulani sitaki anizike, mimi nikifa fulani hata kusimama kwenye jeneza langu asimame akaswali, asimame tena nyuma akaswali. Wewe hujui kama idadi ikizidi na wewe ndio inakuwa shufaa yako ni kubwa zaidi, na uweze jua inawezekana huyu ndio kwa sababu ya kurehemiwa na Mwenyezi Mungu asihudhurie jeneza lako, asikuswalie. Imetokea wapi? Lakini kwa sababu ya kukosa hurma, na yote inatokana hakuna salama tusadri kwenye vifua, mioyo bado haina amani. Tufanye mambo yatakayotufanya tukawa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hatua unayotembea kwenda msikitini ni thawabu, si hurma Mungu ametupa ummati Muhammad. Wenzetu walikuwa hivyo, wa bikulli khatwatin tamshiha ila sala sadaqa. Unatoka hapo unaenda msikitini kwenda kuswali, kila hatua unaandikiwa thawabu. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba vya kumfanya mtu mema yake akaongezeka kidogo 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 mpaka mtu anakuwa juu, ananyenyuka kwa hasanatu wa sayiatihi yawm alqiyamati fadhalika yadkhulu aljannata bighairi hisab wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu fadhalika alladhi yuhasabu hisaban yasira thumma yadkhulu aljannata. Ndio ilivyo, vitu vidogo vidogo ndio vinakupandisha daraja kwa Mwenyezi Mungu. Inavyokuwa Jabir, Abdullah ibn Jabir Anasema mtu ambaye kwamba zadat hasanatuhu ala sayiati, yale mema unapoongeza wema, ukarimu, kusamehe, kupenda, kuwa na huruma, ule wema unaozidisha kwako, mizani inaongezeka. Inawezekana hayo madogo madogo ndio Mwenyezi Mungu akakunyanyua daraja akakufanya ukawa juu. Man zadat hasanatuhu ala sayiati, mtu ambaye mema yake yamezidi kwenye mabaya yake, huyo ndo nani? Huyo ndo atakayeingia peponi bila hisabu. Dhalika alladhi yadkhulu aljannata bighairi hisab, anaingia peponi bila hisabu. Mema yazidi yakiwa sawa kwa sawa, mema na mabaya yapo sawa. Subiri hapo, munakasha wa hisabu. Ulifanya 1 2 3 4 5, uliingia huku ukatokea huku ukaenda kule ukatumbukia huku, munakasha wa hisabu. Anakuwaje? Hata kama ataingia peponi atahesabiwa hesabu nyepesi, lakini baada ya kuwa na hesabu na kupigiwa hesabu, alafu ndo ataambiwa ingia peponi. Wa inma shafaa'atu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liman awbaqa nafsahu wa athqala dhahrahu. Hii ndio shafaa ya mtume wetu Mtume Muhammad. Shafaati li ahli al-kaba'ir min ummati atarawnaha lit-ta'i'ina al-muttaqina bal hiya lilmutalawithina al-mukhallitina. Mungu wa hurma, Mtume Muhammad wa hurma, mambo yetu tumepewa ya hurma. Mtu aliyekuwa na midhambi mikubwa mikubwa iliyomzidi, kila mtu na midhambi yake, kila mtu na midhambi yake, na kila mtu ana sampuli ya midhambi yake. Ndio mwezi wa hurma huu. Aliyekuwa kazi yake kungopa, waliyadhu billah, aliyekuwa madhambi yake anaongeza kwa uzinzi, waliyadhu billah, aliyekuwa madhambi yake anaongeza kwa kuchukua wake za watu, waliyadhu billah. Kila mtu ana mizigo yake, lakini yote tunataraji shafaa na huruma ya mtume wetu Mtume Muhammad, kwa sababu kashatuambia liman awbaqa nafsahu wa athqala dhahra, aliyeiangamiza nafsi yake na yule ambaye kwamba amekuwa na madhambi makubwa makubwa, Mtume Muhammad ndio atakayesimamia. Ndio maana riwaya nyingine ya Imam Muslim, shafaati li ahli al-kaba'ir min ummati, maombi yangu nitakayoombea watu mimi wale wenye madhambi makubwa. Ataraunaha litai'ina almuttaqin, kwa hiyo mnafikiri mimi nitaombea watu wale wacha Mungu, ataiina, wale na toa, waliofanya ibada, washanyuliwa daraja, wamehurumiana duniani, wamependana? Hapana, bal hiya lilmutalawithina almukhallitin, wale waliofanya maovu na machafu na machafu na mabaya na mabaya. Sisi tumependwa ummati Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupenda asitunyime fadhila za kumi hili la kwanza la rehma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe madukuduku na maovu na mabaya yaliyokuwa ndani ya nyoyo zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutoke katika kumi la rehma tukiwa tumehurumiwa na Mungu. Atuangalie kwa jicho la rehma. Njia katika njia za peponi nyingi tu, kusoma Qur'ani, dhikri na mambo mengineyo, lakini miongoni mwa njia za peponi ni kumswalia kwa wingi mtume wako Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم من بقيت العشرة الكرام وزوج نبيك المصطفى عن عمي حبيبك وسبتي ذي الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.